Nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Ambaye Niko. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Ukianza kuona ishara hizi 8 kwenye ulimwengu wa roho, jua nyota yako ni kubwa, nuru yako ni kubwa, na umepita wengine kupita kawaida. Hicho kitu tulikiona kwa Bwana Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona Yesu Kristo alipozaliwa hali haikuwa ya kawaida. Ukisoma Mathayo 2:9 mpaka 12, maandiko anasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota ili walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto asimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Unaona, wanaonywa katika ndoto. Maisha ya watu wengi wanapuuza ndoto, lakini unatakiwa uamini ndoto, kwa sababu tunaona mstari wa 13 unaoendelea anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto Yesu Kristo na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hebu angalia, Yesu Kristo aliweza kuokolewa kutoka kwenye mikono ya kuuawa na Herode kupitia taarifa ya ndoto kwa Yusufu. Kwa hiyo wengi wanaopuuza ndoto hawajui wanachosema. Wengi wanaopuuza maono hawajui wanachosema, maana Mungu 99% kila mwanadamu anaongea naye kupitia ndoto, anayeamini na hata asiamini, kwa sababu nafsi zote, roho zote ni mali ya Bwana, na kila mwanadamu ni mali ya Mungu wa mbinguni aliye hai. Kwa hiyo anakuonesha ndoto ili uchukue hatua, na Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16, soma Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, na soma kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Sasa unapoona hizi ndoto au hizi ishara, jua nyota yako ni kubwa na maisha yako si ya kawaida. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaona nyota, unaona mwezi, unaona jua vinawaka sana, basi jua wewe si wa kawaida. Ukisoma Mathayo 5:14 mpaka 16 anakuambia wewe ni nuru ya ulimwengu, lakini anasema vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yako mema na wamtukuze Baba aliye mbinguni. Lakini pia ukisoma Hesabu 24:17 na kuwasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika ukoo wa Daudi. Lakini pia Ufunuo 12:6 anakuambia Yesu Kristo ndo nyota ya asubuhi inayong'ara sana, na ni ufunguo wa Daudi, akifunga hakuna anayeweza kufungua. Isaya 22:22. Sasa cha pili, unaona una watu wa rangi tofauti tofauti au wa mataifa tofauti tofauti, au upo kwenye mataifa mengine na unafanya mambo makuu au mambo mazuri yanatokea au baraka kule zinatokea au una furaha kule, basi Mungu atakufikisha mbali na utakuwa mkuu na nyota yako ni ya kimataifa. Lakini tatu, unaota unashangiliwa na watu, labda kama mwanasiasa, kama kiongozi, kama mwimbaji, kama mshauri, au muda mwingine kama mhubiri injili, basi Mungu atakufikisha mbali. Lakini nne, unaota upo na watu wakuu, labda maraisi, labda wafanyabiashara, manabii wakubwa, wanasiasa wakubwa, waimbaji wakubwa, basi Mungu ameweka nuru kubwa ndani yako. Tano, kila mara unaona unapewa labda unapewa maelekezo na rais wa nchi, labda juu ya maelekezo fulani ya baraka na vitu kama hivyo, jua ni Mungu mwenyewe kutoka kwenye ufalme wa mbinguni anakuelekeza. Kumbuka Mungu ni rais wa dunia nzima, kwa hiyo anaweza kutumia rais wa nchi yako ili kukupa maelekezo. Lakini sita, unaona maono ya mbinguni, jua Mungu anakuonesha, atakuinua na kufanya mtu mkuu. Saba, unamuona Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, basi jua upo na mfalme wa falme na Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida. Nane, unaona matunda, mvua nyingi zinakunyeshea au nafaka nzuri kuu nyingi, basi Jua Mungu ameachilia baraka. Au unaona shamba limestawi, au unaona rangi tofauti tofauti, rangi ya blue, rangi ya dhahabu, au unaona unapewa vitu kama magari, ndege, labda viatu vya dhahabu, kiti cha dhahabu, labda kofia ya dhahabu kwenye ulimwengu wa roho, basi jua ni Mungu mwenyewe anaachilia baraka kupita kawaida juu ya maisha yako. Ukiona hivi usipuuze. Cha msingi tembea katika utakatifu, acha dhambi, wasaidia wahitaji na zidi kusimamia neno, kusoma neno, kuomba, kufunga na kutenda haki. Mungu atakubariki, Mungu atathibitisha lile kusudi. Cha msingi zidi kutafuta maarifa ya kimungu, zidi kuwa na hekima na uwe mtu wenye maono na usiogope. Nawapenda. Thank you for watching.